Salamu tena tunawasalimia hapa kwenye Hope Info 3. Habari zenu nyinyi nyote kwenye mko, tunawatakia mema kwenye mko, kama uko DRC Congo, Burundi, Tanzania, Kenya, Mali, South Africa, Mali, Nigeria, Nigeri, tunakupatia karibu sana kwenye vipindi vyetu vya habari kwenye Hope Info 3. Habari zetu tutaendelea kuzipitisha macho kwenye diplomasi, kwenye michezo, habari na mahali popote duniani tutapitisha mumacho, tutawaambia wewe usiende mbali. Eske ulikuwa unajua gisi ya ujasusi wa Amerika na Uingereza ulivyopindua serikali ya Irani mwaka 1953 mwezi Agosti tarehe 16 mwaka 1953, waziri mkuu wa Irani aliyechaguliwa wakati huo Mohamed Mossadegh alipinduliwa baada ya operesheni iliyoendeleshwa na jeshi ya Amerika, Asia na Uingereza M16. Mapinduzi haya yaliyoungwa mkono na Amerika na Uingereza yaliyosaidiwa maisha ya raia wengi wa Irani kuchochelewa na Irani kuwa na salehe ya kigeni ambayo yanapigwa mataifa ya mahabiliwa na kubadilisha mtazamo wa Asia ya kukataliwa. Mapinduzi haya yanayotarajiwa kwa kina siasa za kisasa za Irani kuangushwa kwa Mossadegh kulisha ya Ugharibi wa Jumaa, alisema Simia Fresi, mkuu wa daya ya Sohoshu katika chuo kikuu cha Manchester nchi ya Uingereza. Operesheni kabla ya vita baridi mwaka 60 baadaye mwaka wa 2020 kuisantisri Rais Kailia wa mara ya kwanza kusuliwa katika mapinduzi dhidi ya Mohamed Sokta. Wewe ulishabonyesha subscribe hapa kwenye Hope Info 3, tunakupatia karibu kwenye vipindi vya habari viko naendelea. Nitakwambia kama Amerikani na Irani za mutafata rubani wa pili wa ndege iliyogushwa. Nitakwambia kama mbegu za kiume sizo sahili zilizotowea kwa familia ya Uingereza na linki za IFC. Kama ni mara kwanza unafika kwenye Hope Info 3, bonyesha subscribe na wewe vipindi vya habari ukuwe unavipata uko wa kwanza. Ndege mbili za kivita za Amerika zanatongoshwa na Irani, rubani utofauti. Nitakwambia kama hati ya unachama wa MMC watuhumiwa kuwakatiliwa na unyanyasaji wa jinsia. Ndege mbili za kivita za Amerika zanatongoshwa na Irani, rubani utafutwa. Ndege mbili za kivita za Amerika zimetongoshwa kutoka juu ya anga wa Irani. Mmoja wa rubani anatafutwa kwa Amerikani na Irani. Vyombo vya habari vya Amerika vimeripoti siku ya Jumaa kwamba mmoja wa Wa rubani wa ndege hizo mbili za Amerikani zilizoangushwa aliokolewa kuruhusi magharibi wa Irani. Hatima ya rubani wa pili ambaye bado anatafutwa kwa bado hakujulikani. Israeli imesitisha mashambulizi nchi Irani. Afisa wa Irani ameelibiwa shiriki za habari Associated Press kwamba Israeli imesitishwa mashambulizi zake ya anga nchi na Irani sehemu ya shughuli na utafutaji wa uokoaji wa American. Irani ya adai kuondosha ndege ya Amerikani A-10. Ndege ya Amerika A-10 ilipigwa na ulinzi wa anga wa Irani. Vyombo vya habari vya serikali ya Irani vilivyopotiwa vikikulukiwa ofisi ya hurusiwa na amani jeshi wa Irani hapo washiriki la Halib Associated Press iliyothibitishwa kwamba ndege ya pili ya kivita ya jeshi la anga la Amerika lilianguka Mashariki ya Kati siku ya Jumaa. Hakuna taarifa zaidi zilizopatikana mara moja, ikiwa ni pamoja na mahali rubani ilipatikana na Ikulu White House wanajaunguzumuzwa chosenti ndege nayo A-10 ambayo pia inajulikana kama White ni ndege kituo kikuu. Kama ukingali na sisi kwenye Hope Info 3, asante. Kama ni mara kwanza au umefika au ya bonyesha subscribe, kimbilia kubonyesha subscribe na wewe habari zetu ukuwe unazipata uko wa kwanza. Tuende tukimbilie hapa, tupitishe macho kwenye viko na andikwa hapa African. Afrikani banaandika se jeshi ni kweli Israeli imetumwa wajeshi wake mashariki mwa DRC. Vita vya Irani kukaliziwa pakubwa mapambano ya ugonjwa wa malaria. Nitakwambia kama wa AS wa IDF za wa 40 mashariki DRC Irani yanapunguziwa vitisho vya Antrapo. Tukingali hapa kwenye jeshi, ni kweli Israeli imetumwa wanajeshi wake mashariki mwa DRC, nchi ya makubaliano ya Washington iliyotiwa na saini mwezi Desemba 2025 kati ya DRC na Rwanda pamoja na usitishaji mapigano iliyosimamishwa katika jeshi ya Kongo na wa M23. Eneo la mashariki ya Kongo halionekani kupata amani ya kudumu katika siku za hivyo karibuni. Asante kwa kuwa pamoja na sisi kwa kubonyesha subscribe. Asante sana. Tunaingia musaa ya kuchekesha. Habari zetu zitakuwa zinapitishako na vipindi vya kuchekesha. Vipindi vya kuchekesha hase niulize vinaendelea je, vitakuwa vinapitako ae? Munayua kama hii social media au hii mtandao ya Hope Info 3 inapitishako inawafikishako Habari ziko napatikana mahali popote, ase vya kuchekesha vinakuwa ae vitakuwa vinapitako ae. Wewe bonyesha subscribe, vyengine ukuwe unaniuliza se Hope Info 3 tutakuwa tunacheka ae. Twende na vya kuchekesha sasa. Watoto wanane wameua kwa kuchomwa siku shuli ya nchi ya Uganda. Hey, hii vitu nikipitisha kwa macho mimi ninacheka sana. Vyengine nitakwambia kama watu 33 wameua katika shambulio ya ADF kaskazini mashariki mwa DRC. Hivi haiko vya kuchekesha malaba, vya leo ni vya kulia, lakini musilie. Rwanda, zaidi ya mapigano wapiganaji 2000 wa kundi wa M23 wamejeshwa katika maisha ya kilani. Tanzania nitakwambia kama utuzi wa Kikwete kuwa mjumbe wa ao wapigano. Burundi watu 13. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Habari zetu tunaziachia hapa bila zinaendelea za kila siku kila saa. Wewe ukuwe unakuwa karibu, ubonyeshe subscribe, share na unakomanteli kwenye Hope Info 3. Tukirudi tutarudi tuko na cheka. Uniambie mkumanteli kama na wewe unapenda kucheka, uniambie na mahali popote kwenye uko. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Ukimbilie kwa ile linki uingie kwenye grupu yetu ya Hope Info 3, habari zetu ukuwe unazipata live. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.